Kama ulikuwa unajiuliza Zuwena aliyetokea kwenye video ya Diamond Platnumz ni nani, basi uliweza kumuona vyema kabisa, lakini pia vile vile namna ambavyo aliweza kuvaa uhusika. Wapo walioamini wakati nyimbo hiyo inasikika kwa jina la Zuwena wakajua maybe Zuwena ni mtu fulani hivi mwenye maisha magumu, lakini ni mtu ambaye mzee na vitu vingi sana. Mimi ndizo picha ambazo nilikuwa nafikiri pale ambapo nilisikiliza audio tu, lakini baada ya hapo ndipo ambapo nimekuja kumuona Zuwena. Lakini pia vile vile Zuwena ni nani? Kabla ya yote, naweza nikasema kwa yeyote yule ambaye bado hajawa mwanafamilia wa Bongo Media, anaweza akafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana Zuwena ameweza kutoa machache sana ambayo unaweza ukamtambua haswa na ukajua Zuwena ni nani. Cha kwanza kabla ya yoyote anakwambia jamani mashabiki, wala msije mkanikoti vibaya. Zuwena cha kwanza jina lake halisi anaitwa Recho, na hivyo anakwambia yeye asili yake cha kwanza kabisa anampenda Mungu, na hivyo ni moja watu ambao wanafanya ibada kuliko ambavyo nafikiri. Sasa ule uhusika aliouvaa anakwambia pale alikuwa kazini, na anakwambia wakati anaambiwa anatakiwa kwenda kushoot video na mhusika mkuu, kwa maana ya kwamba nyimbo ya Diamond, anakwambia hakujiuliza mara mbili mara tatu. Lakini pia vile vile wapo watu ambao wanaendelea kuhoji na kusema kwamba je, Zuwena ulilipwa shilingi ngapi mpaka ukafanya video hiyo? Kwa sababu kuna mahali ilionyesha Zuwena ameanguka chooni, amelala chooni pale, watu wakauliza maswali mengi, na hata jana pia ilisambaa video ya yeye Zuwena mwenyewe akizungumza na kuwaasa vijana wengi hususan wa kiume. Anakwambia vijana ambao wanapenda mseleleko, maisha hayapo hivyo, wanatakiwa kuweza kufocus zaidi ili mambo yaweze kuwa upande wao pia. Sasa jambo hili naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, Zuwena ameweza kufunguka kwa mapana zaidi namna ambavyo alipokea simu hiyo. Anakwambia alikuwa zake ametulia na hivyo hana hili wala lile, akawa amepewa kwamba kuna uhusika anatakiwa kuweza kuvaa, lakini pia vile vile anatakiwa kuweza kuonekana kwenye video ya Diamond. Anakwambia as you know that kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, huyu ni nguli. Mimi nimekuwa nikipenda kumuita hivyo kwa sababu anastahili, ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, King of Pop. Bila shaka anakwambia sikuwa nina jambo lolote lile la kujiuliza, kwa sababu anakwambia swala la malipo lilikuwa lipo exactly, anajua kabisa kwamba atalipwa vizuri. Sasa anahojiwa kwamba je, Zuwena umelipwa shilingi ngapi? Anakwambia pesa aliyolipwa ni pesa mingi ambayo anakwambia hajawahi kulipwa tokea ameanza kufanya kazi yake hiyo ya video vixen. Sasa je, ni kiasi gani ambacho amelipwa Zuwena? Hapa hapa utajua. Cha kufanya wewe ni kuendelea kubaki na Bongo Media, kwa sababu mambo ambayo ameweza kuyafunguka yote utayapata hapa hapa, madini yote tutakuwekea hapa hapa. Tunazidi kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Bwana Zuwena anafunguka na kusema kwamba alipewa taarifa hiyo, na hivyo ile video kuna baadhi ya sehemu imeshutiwa Arusha, na hivyo aliweza kuondoka na Diamond Platnumz mwenyewe wakaelekea huko na walifanya muda wote video ile, na anakwambia ilikuwa ni wakati mzuri sana yeye kuweza kufanya kazi na nguli Jabari huyu wa muziki wa Bongo Flava. Anakwambia mwamba anajua, lakini pia vile vile kuna moments ambazo yeye mwenyewe anakwambia alikuwa na feel much better, kwa sababu kuna kama ile moment ambayo Diamond Platnumz anamfuata mahali ambapo vijana walitaka kumletea songomiko kidogo, na anaenda kumuokoa, anambeba, anampakiza kwenye pikipiki mpaka anaondoka. Anakwambia jamani, hizo kazi, anakwambia anaipenda kazi yake, lakini inapofikia kufanya kazi yeye na Diamond basi linakuwa ni jambo moja kubwa sana kwake. Sasa kwenye issue nzima ya malipo, anakwambia haikuwa rahisi yeye kuweza kukubali kulala chooni wakati ule ameanguka akiigiza kama amelewa hivi. Anakwambia pesa ambayo aliwekewa mezani basi aliona ni vyema tu, sina budi kufanya hivyo, na ukizingatia unafanya kazi na mtu mkubwa, na leo hii video hiyo inatazamwa worldwide. Kwa hivyo anakwambia lilikuwa ni jambo zuri, na anakwambia ulikuwa ni wakati muafaka wa yeye kukubaliana na dili zote ambazo anapewa na Diamond, ili hata siku nyingine mambo yasiwe mengi sana. Anakwambia yeye hakuwa na issue nyingi za kubagaini kwa sababu anatambua kabisa kwamba mambo yaliyokuwa pale yalikuwa ni makubwa. Anakwambia amelipwa takriban shilingi milioni 17.
Kwa hivyo unaweza ukajiuliza tu, milioni 17 kwa video Vixen ni pesa mingi sana ambayo Diamond Platnumz amewekeza, na ndio maana tumekuwa tukielezwa kwamba wakati mwingine video zake zimekuwa zikigharimu pesa nyingi, na hivyo kwa sasa Mwamba anakwambia alifanya video hiyo kuwa na ya pesa nyingi, lakini pia vile vile ukitazama maudhui Diamond amevaa vizuri kabisa uhusika, lakini pia vile vile bibie Zuwena ambaye jina lake kamili anaitwa Rachel alifanya poa zaidi kiukweli, na wapongeza wote kwa sababu kama kuvaa uhusika wamejua na ngoma wameitendea haki, hususan Diamond tokea yupo studio aliweza kuproduce audio best quality ambayo kila mmoja anaweza kusikiliza ya rika zote, na hizi ndizo nyimbo ambazo tunasema siku zote zinaishi, ni za kizazi hiki mpaka kizazi cha baadaye. Lakini ukija kwenye video kiukweli tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakikalili. Diamond design fulani pale mazingira ya kijijini kabisa anaonesha wakiwa na mifugo yao, lakini yule binti mmewe amefariki. Anakwambia kiukweli anafurahia sana kufanya kazi na Diamond. Sasa mambo mengi zaidi anakwambia amekuwa akikutana na comments mbalimbali, lakini pia vile vile anaendelea kuwaasa vijana kwamba wazidi kufanya kazi, kwa sababu kazi siku zote ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uweze kusustain hapa mjini, lakini pia vile vile mambo yako yaweze kwenda vizuri kabisa. Kwa hivyo anamshukuru Diamond kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuweza kutazama kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba lazima wakae chini and then wafanye upembuzi yakinifu kuweza kuona ni nani ambaye anaweza kuvaa uhusika katika video hii au katika project iliyopo mbele yao. Na hivyo timu nzima ya Diamond ilikaa chini na kuweza kuona Rachel ambaye kwenye nyimbo ile ni Zuwena anaweza akafit kabisa. La hivi sasa tunavyozungumza, Rachel ameweza kujichukulia umaarufu mkubwa sana. Watu wanaandika Rachel wa Zuwena wa Diamond Platnumz. Just imagine leo hii amekuwa famous ghafla sana, na ukitazama ile nyimbo ina trend katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo ni worldwide, na hivyo Zuwena anakuambia hicho ndicho kitu pekee ambacho kilimfanya asiweze kujiuliza mara mbili mara tatu pale ambapo aliletewa dili hilo la Diamond Platnumz. Mimi kiupande wangu naweza nikasema sina mengi zaidi, licha ya kwamba wamefanya vizuri, wameua kwenye ile video, wameua katika ile project. Kwa hivyo nawapongeza sana, lakini pia vile vile pongeze za dhati ziende kwa Nguli Jabali wa muziki wa Bongo Flava. Anafanya poa sana huyu bwana, ukitazama ameachia hii Atapita, ni bonge moja la track kiukweli. Ukitazama ubunifu wa hali ya juu, audio production yake ni nzuri kabisa, nyimbo, mashairi, kiukweli amegusa mioyo ya watu. Kuna mmoja anakuambia hii nyimbo ni nyimbo yetu sisi wazee, lakini hata sisi vijana tunasema ile ni nyimbo yetu ya Zuwena kwa sababu inagusa maisha ya kila lika, na pia vile vile ina ujumbe madhubuti kabisa ndani yake. Moja kwa moja, bila kusahau kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, bila kusahau kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Baki nasi, asante sana.